Story ambayo inazungumziwa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Alikiba na Niffer, kama hawa watu wawili wapo kwenye mahusiano sasa hivi kutokana na moment ambazo zinajitokeza kati yao. Alikiba siku za hivi karibuni ameonekana kuwa na ukaribu sana na Niffer, na Niffer pia amekuwa ni mtu ambaye anaposti video clip ambazo zinawachanganya watu wengi sana, design fulani hivi kama wapo kwenye mahaba mazito. Na tunakumbuka mwaka jana of course Alikiba alimtumia zawadi ya Quran Niffer kama upendo fulani hivi, na ilikuwa mwaka jana, na Niffer pia alikuja kutangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba Alikiba amenitumia zawadi ya Quran kama upendo fulani hivi. Na unajua mtu ambaye anakuwa anakutumia zawadi kama hiyo, kuna namna fulani hivi ambayo anakuwa anakutakia mema. Sasa tunaona kwamba Alikiba sasa hivi ni mtu ambaye hajatangaza mahusiano yake kwa muda mrefu sana, na Niffer pia yupo single, natambua hilo. Na kwenye interview ambayo alifanya na Liliomi alisema kwamba anatarajia kupata mwanamume, na mwanamume ambaye atampata basi ataishi naye milele. Sasa kitu ambacho kimekuja kuwashangaza watu wengi sana ni hili swala la kuona Alikiba amemfollow Niffer. Of course, ambao kwamba Alikiba ni moja kati ya watu ambao hawajafollow watu kwa muda mrefu sana sana sana, ni zaidi ya miaka kama mitatu minne hivi. Alikiba akaunti yake ya Instagram ilikuwa hajamfollow mtu yoyote, yani ilikuwa followers, watu ambao wamefollow ilikuwa ni sifuri kabisa, inasoma sifuri. Lakini sasa hivi ukienda kwenye akaunti ya Instagram ya Alikiba walikuta jina la Niffer ambalo amemfollow. Nataka nikuonyeshe tu hapa, ukiingia kwenye Instagram ya Alikiba utamwona hapa Niffer tu pekee ambaye amemfollow. Hili ni swali ambalo wananzengo wengi sana wamekuja kujiuliza, kwa sababu kwamba Alikiba ana watu wengi sana ambao ni wa karibu, anaishi nao, hajamfollow mdogo wake Abdu Kiba na msanii wake yote ambaye anatokea Kings Music, lakini kuna washikaji wengi sana wa karibu, lakini pia kuna Samatta ambaye anafanya naye kazi sasa hivi, wanafanya kazi kwa pamoja, lakini ameamua kumfollow Niffer. Ni kitu ambacho watu wengi sana wamekuja kujiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa watu hawa, kwa kamfollow design fulani hivi kama wameingia kwenye mahaba mpaka ameamua kumfollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia kuna video clip ambayo ameiweka Niffer kupitia Insta story yake ambayo inawaonyesha wawili hawa kama wakisogeleana sana, na Alikiba anaonekana kama akimchumia maua hivi Niffer kwa ajili ya kumpatia. So design fulani hivi kama watu wengi wanahusianisha hivi vitu ambavyo vinaendelea na kusema kwamba hawa watu wapo kwenye mapenzi mazito na uhusiano wao basi umewapendeza watu wengi sana, baada ya ile video ya kwanza kabisa ambayo walikuwa photoshoot kwa ajili ya kutangaza jezi. Nimeona watu wengi walifunguka kwamba kapo yao kama wapo kwenye mahusiano basi wanapendeza sana. Nataka nikuoneshe tu hii video ambayo inaonekana hapa, na watu wameweza kujiuliza vitu vingi sana kuhusiana na hii video ambayo inaonekana hapa ambayo Niffer kaweka Insta story hapa.
I want to say that, what do I say? I don't know.
Say anything.
Hivi.
Beautiful.
Yeah.
So hayo unayoyaona hapo ni maua ambayo Alikiba anayashika, of course akisema kwamba ni beautiful, kama ataka kuyatoa hivi ampatie Niffer. Nayo maua ni maua fulani hivi ambayo waga wanapeana watu ambao wanapendana sana. So hiki ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi. Nataka uendelee kuiangalia tu hii video hapa ambayo imezua utata mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Like who?
Kimungu. Niffer outfit. Hizi zetu ziko hapa.
Yes. Jezi zetu ziko hapa jamani, zinaisha. Mmeona timu Samatta, mbona mnamsaliti mwenzenu jamani? Huo uwanja utakuwa na jezi rangi moja ya rangi ya maziwa.
Nini? Utajuana, utajijua.
You have to come and buy for you.
Yeah. Lakini siku itakuwa
Itakuwa vizuri.
So unaona hapo design fulani hivi kama Kuna vitu ambavyo vinaendelea chini chini kama wameshikana hapo. Watu tu wa kawaida, washikaji ambao labda mnataka kutangaza biashara, hilo swala la kushikana, kuambiana maua ni mazuri kama nani, so ni vitu ambavyo watu wengi wana guess kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano, na kama wapo kwenye mahusiano basi watujuze tu, sio mbaya, cause hawa wote wapo single na hakuna mtu ambaye alifunguka hadharani kama yupo kwenye mahusiano. Na hiyo moment ambayo nimekugusia pia, mwaka jana Alikiba alitoa zawadi kwa Niffer, so ilionekana watu ambao wameanza kufuatiliana kwa muda mrefu sana sana, na pia ameamua kumpa hilo deal la kumuuzia jezi. Ni vitu ambavyo watu wanazidi kuvihusanisha kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano sasa hivi na ukaribu wao na vitu kama hivyo. Na issue ya Kiba kumfollow Niffer kupitia Instagram yake ni swala ambalo mimi mwenyewe pia najiuliza. Ni Kiba, watu ambao wanafanya nao kazi ni wengi sana, mtu ambaye ameingia ubia kabisa kufanya naye kazi huyu Samatta hajamfollow na kaamua kumfollow Niffer kupitia ukurasa wake wa Instagram, hajamfollow Abdu Kiba, hajamfollow mtu yoyote ile. So hilo ni swali ambalo na kuachia wewe pia mwananzengo uweze kuniambia hapo, unadhani hawa watu wapo kwenye mahusiano, na kama wapo kwenye mahusiano ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kutoka kwenye hii couple ya Niffer na Alikiba ambao wamezua gumzo kubwa sana kama wapo kwenye mahusiano hivi right now? Ni kitu ambacho watu
Hivi
Naweza kuvaa
beautiful.
Yeah.
So hao unayoyaona hapo ni maua ambayo Alikiba anayashika, of course akisema kwamba ni beautiful, kama ataka kuyatoa hivi ampatie Niffer. Nayo maua ni maua fulani hivi ambayo waga wanapeana watu ambao wanapendana sana. So hiki ni kitu ambacho kinawashangaza watu wengi. Nitakuendelea kuiangalia tu hii video hapa ambayo imezua utata mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii.
Like who?
Kimungu. Niffer outfit. Jezi zetu ziko hapa.
Yes. Jezi zetu ziko hapa jamani, zinaisha. Mmeona timu Samatta, mbona mnamsaliti mwenzenu jamani? Huo uwanja utakuwa na jezi 100,000 ya rangi ya maziwa.
Wa nini watu? Utajuana, utajijua. Sisi tunafanya yetu.
You have to come and buy for you.
Yeah. Lakini hiyo siku itakuwa
Itakuwa vizuri.
So unaona hapo design fulani hivi kama kuna vitu ambavyo vinaendelea chini chini kama wameshikana hapo. Watu tu wa kawaida, washikaji ambao labda mnataka kutangaza biashara, hilo swala la kushikana, kuambiana maua ni mazuri kama nani, so ni vitu ambavyo watu wengi wana guess kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano, na kama wapo kwenye mahusiano basi watujuze tu, sio mbaya, cause hawa wote wapo single na hakuna mtu ambaye alifunguka hadharani kama yupo kwenye mahusiano. Na hiyo moment ambayo nimekugusia pia, mwaka jana Alikiba alitoa zawadi kwa Niffer, so ilionekana watu ambao wameanza kufuatiliana kwa muda mrefu sana sana, na pia ameamua kumpa hilo deal la kumuuzia jezi. Ni vitu ambavyo watu wanazidi kuvihusanisha kwamba hawa watu wapo kwenye mahusiano sasa hivi na ukaribu wao na vitu kama hivyo. Na issue ya Kiba kumfollow Niffer kupitia Instagram yake, wengi wanakiombea pia cause Niffer ni mtu ambaye hajaonekana hayupo kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Unaweza kuniandikia comment yako hapa na make sure na subscribe na turn on na notification ndio kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Hii ni The Third TV, mpaka wakati mwingine tena, bye bye.